Bado tuko kwenye somo la database, hatujalimaliza, na leo njoo tuangalie namna gani unaweza ukapangilia data kwa mujibu wa herufi. Ndio nini tunaita kufanya order it. Kuna kipindi utakuta una majina yameandikwa ovyo ovyo, A, B, C zimeingilia, na nataka majina yaanzie A, B, C mpaka Z, au nataka yaanzie Z kuja juu. Njoo tuangalie. Lakini pia nataka niunganishe majina ya kina fulani au ya watu wa Temeke yote yawe sehemu moja, ya Mbagala yote yawe sehemu moja, ya Kinondoni yote yawe sehemu moja. Tamwambia CMD. Tumesema kufungua unafanyaje? Unaandika SQLite 3 kisha utaandika jina la database yako ambayo kwa hapa sisi ni 1nk.db. Nikipiga enter tayari data nimeingiza. Nataka nionyeshe majina kwa mujibu yakiwa yamepangiliwa. Tuanze na jambo hilo. Niyaoneshe majina yakiwa yamefanyaje, yamepangiliwa. Tuambia select, tumesema select maana yake onesha majina. All, yote. Majina yote from, kutoka kwenye database ya NK. Lakini yawe yamepangwa. Yakiwa yamepangwa utaandika order by, kisha utaandika unataka atumie nini kupangilia. Yaani hiyo ABC achunge wapi? Kwa mfano mimi nitamwambia achunge kwenye language. Kwenye language maana yake kama kutakuwa kuna C itakuwa C ndio ya mwanzo, au itakuwa C ndio ya mwanzo. Kama kuna lugha ya A itakuwa lugha ya A ndio ya mwanzo na kuendelea. Mimi nitamwambia apange kwa mujibu wa language. Nikipiga enter hivi sasa utakuta data zimepangwa, ya mwisho imekuwa ni Scratch. Kwa nini? Baadaye Python. Na ukipanda juu utakutana na C. Kwa sababu gani? Kwa sababu humu ndani kuna lugha tatu, ya mwanzo ikiwa ni C na C imekuwa ndio ya mwanzo. Okay, tufanye, mimi nataka nifanye hivyo, lakini sitaki ianzie A kuja chini, ianzie Z kwenda juu. Mwambie select vile vile nini? All, mwambie select zote. From wapi? Atoe katika database ya NK, ni table na kusudia, sio database, ni table ya NK ambayo iko ndani ya database ya nini? Ya 1nk.db. NK order ikiwa imepangiliwa kwa mfumo gani? By nini? Language kama kawaida, iwe ni language lakini iwe kinyume. Kinyume utaandika DESC, inamaanisha descending, maana yake kinyume kinyume. Funga. Kwa sasa hivi ataanza na Python kabla ya vitu vingine. Anasema nini? Imeandika order by, nimekosea pale kwenye order. Okay, tuivute, ambia hii ni order. Hapa kuna hii AI ipo. Utakuta kapangilia sasa hivi C imekuwa ndo mwisho. Unaweza kupangilia kwa mujibu wa chochote, unaweza kumwambia apangilie kwa mujibu wa matatizo, problem. Njoo tumwambie, mwambie hivi tupangilie kwa mujibu wa nini? Wa problem, sio language. Mwambie problem. Kwa hapa nitaambia problem. Nikipiga enter utakuta kapangilia kwa mfumo wa nini? Wa problem. Kwa tatizo la mwisho ni la C bulbs. Hiyo ni moja. Twende nyingine. Nini? Mimi nataka apangilie lakini vitu ambavyo vinafanana aviweke sehemu moja. Hii inaitwa group by. Inaitwa nini? Group by. Katika somo la applications za simu, wakati tunatengeneza applications za simu, group by pia tumeikuta kule. Kazi yake ndio hiyo. Kama hujui namna gani unatengeneza applications za simu, tazama video hapo, lakini pia tutakokea mwisho. Twende tena, huhitaji kuandika hata kodi moja. Tuendelee na somo. Nataka niandae niweke mfumo wa group by. Mwambie select kama kawaida, mwambie select nini? Mpe sehemu ambayo unataka ufanye group by au uchukue data zake kwa mujibu wa data ambazo zimejirejea rejea. Kwa mimi hapa nataka nitumie kwa mfano kwenye language kuna C, C aziweke pamoja, Python aweke pamoja. Kwa nitaambia select language, language. Nataka select kisha tufanyie counting. Maana yake azihesabu zile, atuambie ziko ngapi. Nitaambia count. Hata kwanza select kabla hata count. Mimi nitaambia language, ila bila shaka kwa mfumo wa kupangilia nini ile tulivyofanya order by au ordered by, tumeweza kupangilia C sehemu moja, Python sehemu moja, si ndio? Kwa hapa acha tu count kabisa. Kwa hapa tuambia count. Count ndo nini? Maana yake nipe idadi C ziko ngapi, Python ziko ngapi na Scratch ngapi. Count. Na count nini? Data zote of course. Mwambia count data zote from table yetu inaitwa NK. Hapa utamwambia group by nini? Mpe unachokitaka, hiyo hiyo language. Nataka aziselect hizi data ambazo zipo kwenye language akiwa ameziunganisha na nimemwambia aselect au aniletee data ambazo zipo katika mkanda wa language na ahesabu data ambazo zimejirejerejea au azipange kwa mujibu wa mafungu yake, kwa mujibu wa lugha zilizokuwepo na anihesabie. Upo mwambie run. Utakuta kanaambia C ziko 196 na kuna Python ziko 540 na kuna Scratch 124 kwa upande wa lugha. Upo eh? Okay. Nataka nifanyie kinyume. Somo ni hilo hilo, tumesema unafahamu select nini? Language kama kawaida, naomba nionyeshe hiyo language, kisha mwambie count kitu gani? All hizo data za language zote nihesabie from the table gani? Ni NK group by language, kisha utaweka order by. Hapo unaweza kumwambia order by count, order by count. Kwa nini mwambie afanye order by count? Kwa sababu anipangilie kwa mujibu wa ilivyokuwa hizi data ambazo zimehesabiwa. Kwa maana ataangalia kubwa zaidi kwa wapi, ndogo zaidi kwa wapi na kuzipanga. Mwambie run. Utakuta kanaambia mwanzo kabisa ni language, hii tab, hii row ya language kwa peke yake, kisha zimekuja kwa kazi ya ndogo kaja nini chini. Ndio tumwambie afanye kinyume. Kwa kinyume itakuwa ni hivyo hivyo. Order by hapa itakuwa ni DESC. DESC maana yake nini? Maana yake nipangilie kuanzia chini kuja juu. Kwa maana ataanza na 500. Run. Utakuta kaanza kupanga 500 ambayo ni Python, kisha akashuka chini. Kuna nyingine? Ya, naweza nikamwambia hivi, au unaweza ukapewa mtihani. Onesha hii ya mwanzo peke yake. Unafanyaje? Unajua unafanyaje? Simple. Mwambie select, yani maana yake nataka tufanye hivi katika hii table hizi zote hizi data. Atuprintie peke yake data ambazo ni nyingi zaidi ya zingine zote. Tunafanyaje? Mwambie select nini? Language. Kisha mwambie count, kodi ni hiyo ya juu. Upo. From what? From NK table. Kisha ziunganishe by nini? Language. Order ikiwa imepangiliwa, order maana yake ikiwa imepangiliwa by kwa count all. Ukiweka nyota maana yake ni count all, kwa maana anapangilia mfumo wa namba. Lakini sio hivyo tu, iwe ni DSC kwa sababu anataka tuachukue ile namba kubwa zaidi. Akimaliza hapo atuwekee kitu kinaitwa limit. Tumesoma kitu kinaitwa limit, si ndio? 1. Kodi imeisha. Maana tumwambia hivi, tutafutie data zote, tuchukue data zote ziload, zihesabu kwa mujibu wa makundi na usipangilie kwa mujibu wa idadi ambazo utazipata katika au wakati ukifanya hesabu au wakati ulipokuwa unafanya hesabu, kwa maana ya juu ya chini, lakini ipangilie kwa mfumo wa descending. Ndio nini maana yake? Anzia kubwa kuja chini, na muda huo tulimitie, hakikisha kubwa peke yake ndio inaprintiwa, limit 1, kwa maana atatuprintia row ya mwanzo peke yake. Run, na code imeisha. Anatuambia Python iko 540. Take care. Hii kozi tunaelekea kuimaliza, na baada ya kozi hii tutajiunga na kitu kinaitwa CSS, kwa sababu tumemaliza HTML, tumechukua HTML basic, advanced inaandaliwa of course, watu wasidhani imepotea, ila kiwango ambacho tumechukua kinatosha kuandaa vitu kibao, na tukikupa CSS utajiona kweli umeelewa vitu vingi. Tukitoka kwenye CSS tunaingia kwenye JavaScript. Tunataka tumalize coding, tumalize kwenye black, tuingie kwenye black screen. Hii ni NK, tunalenga wewe uwe modern professional. Kama somo linakupa manufaa, hakikisha una comment ili watu wengine waelewe, kwa sababu mwingine anaona kama anapoteza muda, lakini ukimwambia bwana somo zuri lina nufaa, lina manufaa, anapata moyo. Asanteni.